Streets upcoming. Yeah, man.
Unyama ni mwingi.
Kwambia if you love me, love me and show me your feelings, and if you don't talk you will die alone, cause always machungu yanabaki kwa watawaliwa. Huyu anaitwa Young Killer. Utaniambia binafsi umeelewa nini? Jina langu naitwa Nodo Mills. Hii ndio ile heshima ya kitaa kupitia Street Upcoming ya CMB Bright TV, au sio bwana? Unyama ni mwingi sana kwa ambaye tayari usha subscribe, usha like na usha comment pia kupitia CMB Bright Online TV, au sio? Leo katika kigenge chetu mwanangu, kupitia Street Upcoming niko na wanangu, nitaweza kupiga nao story tofauti tofauti. Ni underground ambao wanaweza kufanya vizuri sana katika mitaa yao, lakini pia mitaa imeweza kuwa bless katika kila kazi zao za kuzifanya. Mwanangu nakuaje?
Kama kaa.
Sana.
Unyama sana.
Unaona umepoa sana.
Mwana kizazi.
Mzee vipi hapo?
Kama kawa.
Nyama ni mwingi.
Safi sana.
Oh, nakubali sana. Mwanangu, wanakutambua kwa jina gani mzee?
Yeah, mi kama LEE-M.
Kama LEE-M.
LEE-M. Yeah.
Bwana mwanangu unafanya mziki gani mzee?
Mi napiga vyote tu, R&B, hip hop, afro, zote napiga.
Bwana ika surprise hii, vyote unaua mwanangu bila wasiwasi.
Unyama mwingi.
Hapo tunaweza tukavigawa vyote kwa pamoja na wote wakaweza kuelewa kile ambacho nacho.
Yes, tunajua tena mwanangu game linabadilika kwa kama vipi ikitokea mziki fulani tuna switch huko.
Nipe mwanangu kwenye ile R&B tuweze kuisikia mwanangu.
Okay. Wengi hawapendi kuniona mimi na wewe. Kila tunapokwenda si tuko together. Ingawa natamani niachane nawe. Shakula kiapo kukuacha ni never. Mtoto ni moto, iyo miuno karoketo, tandani malete.
Tukisije kwenye hip hop hapo kwa hapo au mistari imetoka kichwani.
Ipo hapo uongo.
Mwanangu unaonaje katika game ya muziki wa R&B sasa hivi Tanzania?
R&B ndo kama hivyo, unajua mziki wetu kidogo unabadilika. Kwa kuna wakati unaenda sawa, kuna wakati hivyo. Kwa na kama sisi tunaangalia kabisa wenzetu wanafanya nini, umeona hata mablaza zetu waliotangulia wako vipi. Kwa na sisi tunaangalia game, kwa sababu unaweza ukafanya kitu ambacho labda kilihiti mwanzo, umeona. Kwa tunaangalia kitu ambacho kiko sasa hivi na sisi tunaenda nacho hivyo hivyo.
R&B sasa hivi kama imepotea kabisa, ni kuwasikia ni wachache sana.
R&B imepotea sasa hivi tuna maafro afro nini hivyo.
Ndio wanatamba. Mpaka sasa hivi mwanangu na kazi ngapi tayari ushaweza kuziachia mpaka dakika hii?
Kazi ambazo ziko kwenye ma platform huko kama 8 hivi.
Mwitikio wa raia wanasemaje?
Fresh, tunaendelea kujipambania hivyo taratibu, tunajisogeza kwa sababu ndo kwanza tunajitafuta. Kwa naamini tutajipata. Watu wanasikiliza nini, comment kibao wanakubali. Tunamshukuru Mungu pia.
Support ikoje labda mtaani, wazee kitani wanazungumziaje kazi yako za kufanya?
Watu wana support fresh, wana appreciate tunachokifanya. Yaani kikubwa ambacho sisi kinatulostisha labda ni nguvu ya kufanya promotion. Umeona, lakini kazi nzuri watu wanakubali hivyo. Nakwambia kabisa yani dai se kazi zako ungepata mtu wa kukusimamia nini ungesogea, kwa sababu kazi yani mtu akisikia yani hawezi akajua kama wewe ndo umeanza leo. Kwa ana kudefine na watu wakubwa. Kwa hiyo sio jambo dogo, kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Watu kusimamia kazi zako hauna kabisa.
Sijapata bado.
Kwa nini jamani? Mbona kila interview wanangu mnaniangusha? Wasanii wengi asilimia kubwa wanakosa management. Shida na kupo wapi na kwama wapi?
Management kibongo bongo kwa mimi ninavyoona, kwa sababu nishawahi kukutana na changamoto kama hizo. Kibongo bongo ni mpaka mtu umejitoa, yani umesogea sehemu fulani. Umeona? Ina maana ukisogea sehemu fulani, wao kama wao ndo wanaamini hivyo kwamba ukishajivuta ukasogea sehemu fulani, kwa anakuwa anaamini hata kama kile kitu naweza nikakiweka hivyo. Yani ndo issue ambayo ipo toka mwanzo, hata waliotolewa nini mablaza zetu hivyo. Kwa mtu mpaka usogee uonekane, labda nyimbo yako moja ibatike nini trend, umeona, ingie kwa watu hivyo. Kwa hata mwekezaji anaona hapa hivyo, lakini ndo hivyo, ni kilio cha watu wengi sana. Kuna watu wanafanya mziki wewe mwenyewe unajua. Lakini management changamoto bado.
Eti mzee baba, wewe unasemaje kwenye hilo?
Da, hilo kwanza nikamchangia kwa jinsi anavyosema yeye. Kutokana mtaani unajua kuna vipaji vingi. Alafu wasanii ni wengi. Na wanangu zaidi ya huu wengi wanaimba. Ila mwisho wa siku anaishia kuwa humu mitaani tu, hamna yani mwendelezo wowote, yani au mtu kutokea muda akaambu appreciate kumwambia bana wewe nataka nikuongoze katika muziki wako mradi utoboe. Ni hamna yani, kwa sababu mtu haisikii kile kitu ambacho anakitaka yeye kutokana si yuko mtaani. Ila kwa mfano angetokea mtu muda akambeba nini, muda msanii mkubwa hata mmoja wapo, muda hata Konde Gang au Wasafi ama hata yeyote ambaye katoboa toboa. Umeona eh? Akambeba kwenye kichupa hata kimoja tu, afu watu wakasikia ile kazi. Ndio mwisho siku anajua da, kumbe huyu fundi. Ndio mtu anatokea pale atia mizigo watu.
Ni kampuni nyingi unavyosema kama hizo Konde Gang, sijui Wasafi, ni huwa wana support sana wasanii wao tofauti na msanii wa nje. Wewe unaona kabisa hiyo itasababisha wasanii wadogo kukua katika mziki wao katika hivyo.
Yani sijakuelewa hapo yani, kwa sababu ukiongelea kama Konde Gang asikutenge yule naye kama Harmonize anachukua msanii yote ambaye anajua, kwa sababu kashemba na Aslay unavyoona hayupo Konde Gang yule. Umeelewa eh? Amembeba kimziki tayari. Hapa juzi juzi hapa kuna ngoma ngoma katoa na ude mnani unani sijui ndo Angela sijui. Umeona amemtoa mtaani yule. Umeona eh? Ametoa mtaani kutoka
Sainiwa, yule kasainiwa. Huyu anachozungumzia ni kwamba yani ingekuwa kama hivyo lebo ina support na watu ambao wako nje ya lebo, si ndio? Usiangalie Aslay, kifano Aslay kasogea na jina lake. Kwa hiyo itakiwa lebo kama hiyo Wasafi wanaangalia vile vipaji pia wanavipa moyo, wana hivyo, wana support, kwa sababu kama hivyo wana media wana nini, inakuwa ni vizuri zaidi. Yeah.
Ushaelewa hapo?
hapo nimeelewa, lakini sasa itakuwa ni ngumu. Kwa sababu cha kwanza ni brand kubwa. Sasa brand kubwa kuzuza mtaani ume mtafute nani Lee hapa, wewe unajua kuimba? Amna. Umeona eh? Kwa hiyo wao wanachukua wale wasanii ambao tayari hivyo yani.
Sio kwamba kazi zetu waone, wanaona ma TikTok huko, yani sasa hivi hamna limit. Kwa hiyo hivyo unajua kabisa kwamba huyu anajua, huyu hajui. Umeona? Sio kwamba kazi wana ndio hivyo, sijajua tu kwa sababu ndio hivyo unakuta labda kila kampuni inakuwa na mambo yake. Umeona? Lakini kama kazi watu wanaimba, wanazitupia zinaonekana, unajua kabisa huyu anajua kuimba. Akipata mtu wa kumsimamia anasogea. Yeah.
Mwanangu leo naimba.
Ya mimi najaribu tu ila michano tu ndo najaribu. Yani wa freestyle ni ukinekea mdundo hapo mimi naruka. Yani uhakika.
Bila mdundo uruki.
Hata bila mdundo mimi naweza nikaruka. Ila sema sasa unajua ile hivyo yani naruka hata bila mdundo.
Kwa nini unasema wanajaribu mwanangu, afu mara ndo pupu tumekuona ule pale?
Of course yani sijiamini tuseme hivyo basi. Yani utakuwa ndo nimeingia ni show yani ile yeah, nijiamini yani kwenye muziki tuseme yani.
Kwa nini kwenye hip hop ni pagumu sana au namna gani?
Magumu ni simple. Umeona hadi sometimes kisikia ile midundo ya muda ile ni dakika 10 za maangamizi, si ndio East Africa ile. Zikipigwa, wao wanapita tunajiona mbona safi. Umeona?
Lakini kwenda kwa producer pale ndo shughuli.
Kuna kwa producer kumwambia siku pale ile dude ile mic sound. Anaona kama nimewekewa bomu babu yani. Ila punch zinatoka.
Nipe kidogo.
Yeah. Yeah.
Oh.
Wanapenda nita D kwa sababu nafanana na Dadi, sinago semi napokuwa anga zangu. Haki ya Mungu. Yeah, leo tuko mtaani tunafanya interview, niko na wanangu mtangazaji pale, director kupo anatulikodi, tunafanya na vitu vyetu kutu kama hivyo yani babu.
Baba sio. Wanasemaga sana hip hop Arusha ndio nakimbiza sana kweli?
Arusha unajua kule wengi wavuta bangi babu. Hivyo yani. Kwa yani hata msanii Mbana Poki muona kule anaimba kapela, ila kapela imepita kwenye hip hop. Yani ndio hivyo inavyokuwa yani.
Kwa hiyo kwa jamaa wengi wanachoma. Wanachoma sana.
Oya kule wanachoma kaya. Wanaita kaya yani kule babu.
Na wewe unatokea kule Chuga?
Hamna, mimi sio mtu wa Chuga, mimi ni Mtanga.
Mbona ufanani kabisa?
Oya, unajua nini? Kwanza Tanga kwanza ina sifa nyingi yani ambazo mimi mwenyewe sizikubali yani. Umeelewa? Ukishasema wewe Mtanga utasikia kwenu kuna mashoga, au sijui kwenu kuna waganga. Kwa hiyo mimi najikataa. Ila mimi ni Mtanga pia. Yani pia nimezaliwa pale, nimesomea pale.
Anamaanisha huyu ni Msambaa, uongo?
Hivyo kwa mtu akiniambia Mwarachuga, mimi nami ingie humo unaona unyama. Naona unyama tu. Niishi humo kwenye brand ya uchuga re.
Mwanangu, unaonaje muziki anaofanya mwanetu hapo?
Kusema kweli ndugu yangu zaidi. Afu jamangu sijamjua leo, kitambo tu, umeona eh? Ila kutokana muda na harakati tu za maisha na kipato nini na mizunguko yetu kutafuta doo, ndio hivyo unakuta mtu hivyo anafanya kile kitu kizuri ambacho mtu anakihitaji, au kichupa kikali mtu anakihitaji, umeona? Unajua siku zote mziki mzuri pia na kichupa, sio audio tu. Umeona, unafanya mziki kichupa kinatoka chote kikali. Kwa mtu asipopenda audio, basi mwisho wa siku anapenda nini? Kichupa. Umeona eh? Ila mwisho wa siku katika maisha yetu ya mtaani tunaoishi, leo umepata, kesho umekosa, leo umelala njaa, kesho hivi, kesho tunalala kesho. Ndio hivyo nafikiria nikafanye mziki wakati hivi, afu kesho mimi ndio sielewi na mkaje supu. Unaona uongo yani.
Nikatia milioni 2 kwenye video.
Ah, unaona uongo baba, nikampe mali ya Mungu nini au nikampe nani kule nizangu kondegang, sio nikafanya interview nini ni vimbe, afu na ala chini kuna kamkeka. Ah, ukamba hapo.
Au mwisho wa siku unajikuta unapambana nini, si unajua umerekodi nini ngoma umetoa, unaandaa project labda ya video, unashangaa ndo kama hivyo mwenye nyumba anakugongea hodi. Ukaona mizigo kichwa kinauma.
Inabidi kichupa, hela yote ya kichupa utoe ulipe kodi.
Kwa ndo hivyo inakuwa mtihani.
Yaani kifupi mwanangu, mziki unataka nini yani? Yaani unataka kidogo uwe umejipanga. Oh, yani of course mwenyewe naimba, ni sikuficha, yani mwenyewe nachana naimba, ila hapa nimepiga tu kapela tu ile kawaida, yani hata sijakaa kimpangili. Ya ila nikitulia natoa kitu kweli. Umeona eh? Ila nikishajifikiria ningesema da kweli, labda kuna hizi studios za 50,000 za 70,000. Unawaza hata nikimpikirea nikimpelekea 50,000 yangu akanifanyie kazi tuenda popo. Mwisho wa siku naweka kwenye memory tu, napiga kimdundo humo ghetto. Ina faida gani sasa baba? Oh, wangu hapo umeua, afu ikusaidie yoyote. Ni uongo yani naona yani. Yeah, hivyo yani.
Sema cha msingi watu waendelee kutusupport tu. Maana ndo kama hivi tunajitafuta, mimi naamini ipo siku hivyo. Kwa watu wasikate tamaa, waendelee kutufuatilia ngoma zetu kama hivi tuishaachia ngoma ziko kwenye maplatform kibao, umeona? YouTube, Boomplay, umeona? Wapi huko SoundCloud, wapi yani huko kote. Kwa cha msingi hivyo, kwa sababu support yao pia inahitajika.
Washikaji wengi huwaga wanafanya muziki na kwambia na maisha yangu mengine nje ya muziki, maana muziki bado kunilipa. Wewe huwa unafanya issue gani ili mradi uweze kutetea muziki wako?
Kuna maisha ndiyo baada ya mziki, kwa sababu pia kuna harakati za kupatia kipato, uende studio ufanyeje, umeona? Kwa hivyo tunapambana na biashara. Pia mimi ni na saluni, ni kinyozi mzuri tu. Kwa watu wanapendeza pia, unyamwezini cutting. Kwa hivyo ndo kinatupatia riziki nini, tunapata vihela kidogo vya kwenda studio na kufanya vitu vingine.
Itabidi tuje kukutembelea Unyamwezini Cutting.
Watu wanapendeza yani, wanawaka yani, unyama tu.
Au sio? Mwanangu, kazi yako leo umekuja kuitambulisha na kichupa umeweza kukiachia kipo YouTube. Waambie washikaji zetu ambao check right now kupitia Street Upcoming kuhusiana na kazi yako mpya hiyo hapo, na kichupa kama kipo tayari kipo YouTube.
Yeah, YouTube kuna ngoma nyingi sana zipo YouTube, so kama audio, ila kichupa kipo YouTube ambacho kiko official kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaingia pale ukaandika official LEE-M ukapata ngoma zote. Kichupa chenyewe kinaitwa Give Me Love ambacho ndo kiko YouTube. Kwa hiyo wana, naomba msupport, ya muendelee kufuatilia nini, kusubscribe nini kama kawaida, ili mtuongezee vitu na sisi tuzidi kupambana pia kwenye hili janga.
Hebu watajie spelling ya jina hilo, maana hapo kama umelimeza fulani.
Official LEE-M. Yeah, kwa wengi watakuwa wanajua kwa sababu vikazikazi kidogo vinasogea.
Au sio?
Kwa wengi wanajua official LEE-M nini fresh. Pia ma TikTok huwa wanakutana na mimi sana. TikTok wapi huko official LEE-M fresh. Yeah.
Mwanangu, nyama ni mwingi. Na mwanangu tunakupataje?
Kwa jina ama ni yani da.
Kwenye social media.
Wewe mwanangu mimi sipo yani kwenye blog yoyote ile naweza nikasema. Kwa sababu sijajibrand yani in short. Umeona kwa sababu najiona ni kama yani tuseme kama raia tu wa kawaida yani.
Wewe una support muziki mzuri tu.
Muziki mzuri tu kwa sababu yani sina sababu yani ya kujibrand kwenye social media kwa sababu sina kitu ambacho nakifanya. Sio mchekeshaji, Sio msanii hivyo yani.
Sema kuona mwanangu comedy ingia.
Eh?
Kwenye comedy ingia.
Au sio? Naua. Ah, kweli. Asa nitakuwa nani sasa? Nitakuwa Bambo, nitakuwa Mtanga ama nitakuwa nani? Yaani sijaelewa.
Unajitafuta tu. Sasa unajitafuta.
Oh, unajua nini? Unajua bana binadamu kuombiwa haya mwanangu. Unajua eh? Kwa kuna vitu vingine mtu ukishafikiria yani ile, yani kabisa nachekesha napita nini, unajua kuna mazi zile nzuri pisi nini, kwa hiyo uongo, kuna dharau fulani mtu unaona yani.
Ila watu wanasema mwoga wako ndo maskini wako.
Unajua nini? Unajua kuna watu wengine wajitoaga mwanga. Ila tegemea unajitoaje mwanga mzee wa kazi. Umeona eh? Unaweza kujitoa mwanga kumbe pale ndo tayari ile hivyo unapotoa. Unajua kwenye comedy inachukua muda sana mtu nini mpaka uone mafanikio na watu wakuzoee, yani mpaka kitu akipende yani. Umeona kama uzuri imeanza kwenye uchekeshaji. Limechekeshwa tu umemuelewa, akatengeneza brand kaamua nini? Aimbe. Kuimba eh? Walete. Umeona?
Mwanangu asante kwa time yako.
Unyama sana mwanangu.
Au sio?
Tuko pamoja.
Bwana mwanangu sana kupitia Street Upcoming mwanangu, hapa sina la ziada, nilikuwa katika kigenge na wanangu napiga nao story tofauti tofauti. Hope umeweza kuenjoy na kufurahia hiki ambacho naweza kukupa hapa hapa kupitia Street Upcoming. Hii hapa ndio ile heshima kama nilivyokuambia, big shout out za kutosha kwa ambaye tayari usha subscribe, usha like na usha comment pia kupitia CMB Bright Online TV. Unyama ni mwingi kwake ya Mungu anaweza kufanya vizuri sana, lakini pia unyama ni mwingi kwa kila mtu anaweza kusupport kitu kizuri kupitia CMB Bright TV. Big shout out za kutosha kwa yale ambaye umeweza kunicheki kupitia namba zangu za simu 06 78 50 50 03. Unyama ni mwingi sana kwamba una kipaji, nitakufuata popote pale ulipo, au utaweza kuja katika kigenge chetu na wewe kuweza kusupport, kuweza kupiga story na tofauti tofauti. Chao.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 255718023191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.
Streets upcoming. Yeah, man.
Unyama ni mwingi,